Mamlaka ya ubaharia nchini leo imeandaa kongamano la kibiashara katika kaunti ya Kisumu ili kujadili nafasi za uwekezaji katika maeneo ya maziwa makuu. Kongamano hilo limewaleta wadau kutoka sekta mbalimbali ikiwemo uchukuzi, uvuvi na utalii. Ziwa Victoria inatumika na mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kusafirisha mizigo baina ya Kenya, Uganda na vilevile Tanzania. Tunaungana naye mwanahabari wetu Laura Otieno yuko huko atujuze mengi.
Naam, tuko hapa katika kaunti ya Kisumu Nimrod, ambapo kunaendelea kongamano la uwekezaji ambayo yanahusiana na maeneo ya maziwa makuu. Kama unavyojua, Ziwa Victoria imekuwa ni rasilimali ambayo mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yamekuwa yakitumia kwa miradi mbalimbali kama vile uchukuzi, utalii na swala zima la kuimarisha mkondo wa uchumi samawati. Na hapa kuna maafisa mbalimbali ama wakurugenzi mbalimbali kutoka mamlaka ya ubaharia nchini KMA. Na basi moja kwa moja nitaanza kuzungumza na naibu mkurugenzi ambaye yuko hapa. Jina lake, anza na jina mkurugenzi, na utuambie kwa leo tunatarajia nini kutokana kwa kongamano hili la uwekezaji hapa Kisumu.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Baya Kapeku na ni mkurugenzi mwandamizi katika bandari na pia huduma za usafiri wa maji. Hayo ndio majina yangu. Katika washa hii tunatarajia malengo yake ni mawili. Ya kwanza tunahamasisha washikadau katika mambo ya trade facilitation na ingine na uchumi samawati. Tukizungumzia baada ya trade facilitation tunamaanisha kwamba bandari yetu na pia korido yetu iwe katika njia ambayo iko efficient, kwamba mizigo ambayo itapitia katika boda zetu iwe inapita kwa gharama ya chini na pasipo kuwa na any delays. Ni muhimu sana ndio biashara iwe nzuri, wafanye biashara wapate profit na vile vile serikali pia ipate mapato yao. Lakini kama trade facilitation in terms of transport of cargo between our borders kutakuwa na shida at the entry points, then inamaanisha kwamba delays ikiwako kutakuwa na inefficiencies katika ports, katika borders zetu pia, ambazo italeta nini? Cost of doing business itakuwa juu, na pia vile vile katika international markets in terms of our exports zitakuwa gharama zake ziko juu, kwa hivyo hazitaweza kushindana na bidhaa za nchi nyingine. Kwa hivyo ni muhimu sana katika uchumi samawati. Kuna nyanja tofauti ama sectors tofauti katika uchumi samawati. Tuko na maritime transport, tuko na maritime tourism, tuko vile vile pia na energy, offshore energy kama vile wind energy, tidal and wave energy. Pia tuko na oil and gas ambayo ni muhimu pia katika uchumi samawati. Vile vile katika uchumi samawati tuna mambo ya, katika maritime transport tuko na mambo ya ports, tuko na mambo ya usafiri katika maeneo yetu ya nchi ambayo tunaita coastal shipping, na pia vile vile katika nyanja ya usafiri wa kimataifa ama international shipping tuko na mambo ya shipbuilding, yani ujengaji wa meli na hizi boti zetu ndogo ndogo, na pia tuko na mambo ya bunkering, yani kusupply mafuta katika meli zinazokuja Kenya. Hiyo yote tuko na marine cargo ambayo inasaidia nchi yetu. Kama tukiweza katika wakati tuna import cargo tunatumia FOB, na vile vile tukiexport tunatumia CIF, yani cost insurance and freight. Hii yote inasaidia kuongeza mapato yetu, kufunua viwanda vya transport, viwanda vya insurance, ambayo yote inasaidia nini? Kuendeleza uchumi wetu wa Kenya na pia wa nchi za jirani.
Naam, shukran sana. Umeeleza kwa kirefu zaidi. Pengine pia nizungumze na mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara huku Kisumu. Yule mkurugenzi amezungumzia masala mazito kuhusiana na hali ya utendakazi wa biashara. Kama Chamber of Commerce, ni vipi ambavyo mnazungumza na wale wanachama wenu kuhakikisha kuwa wanajua zile opportunities ambapo ziko hapo na vile ambavyo wata tap into those opportunities?
Asante sana. Kwa majina naitwa Israel Agina. Mi ni mwenyekiti wa Chamber of Commerce katika kaunti ya Kisumu.
Na tumefurahi sana kwamba Kenya Maritime Authority kwa mara nyingine wameweza kufika hapa kueleza wafanyabiashara opportunities ama nafasi ambazo zipo ili tuone kama tunaweza kuanzisha biashara za aina hizo. Unavyosikia mkurugenzi hapa amesema kuna bunkering, yani kusupply mafuta kwenye meli, kuna maintenance ya hizo meli, kuna ujenzi wa meli ndogo na kubwa, na tunajua kwamba kwa wakati huu kuna hii MV Uhuru 2 inajengwa katika bandari ya Kisumu, na hii inamaanisha tunaweza hata tukaunda meli zingine kwa nchi jirani. Na cha muhimu sana ni kwamba usafirishaji wa maji uko na bei ya chini, uko na bei nafuu. Ikiunganishwa na reli, Kenya itarudi mahali nafaa kukua, sababu mnajua saizi watu wa Tanzania wanang'ang'ania ile biashara ya kusafirisha mizigo kwenda Great Lakes Region, Great Lakes, hizi nchi ambazo zimefungwa hazina port. Sasa tunashindana, kwa hivyo lazima tutafute ni mbinu gani tutafanya tuweze kushukisha hali ya bei ya vitu ziende huko kwa urahisi na tuweze kushindana. Na pia nasema watu wa umeme, tusipopunguza bei ya umeme na tupunguze kodi za katika manufacturing, vitu zetu hazitaweza kuuzika kwa nchi za nje.
Naam. Na basi kama ulivyosikia Nimrod, ni masuala mazito ambayo yanazungumziwa katika kongamano hili, na tutakuwa hapa tumekita kambi na tutawajuza watazamaji wetu moja kwa moja ni yapi ambayo yatajadiliwa na mbinu bora zaidi ambazo zitatumika katika kuimarisha uchumi samawati na swala zima la usafiri katika Ziwa Victoria. Nimrod.